Katika miaka 10 ijayo inaweza kuchukua njia mojawapo kati ya hizi. Inaweza kupiga hatua kubwa ya maendeleo na hali ya maisha ya wananchi wote kuboreka. Lakini vile vile ipo hatari ya taifa letu kupasuka kutokana na dalili za mmomonyoko wa maadili, dalili za mpasuko wa kidini, kuporomoka kwa imani ya wananchi kwa dola na dalili za nyufa katika muungano wetu, lakini vile vile umaskini uliokithiri na tofauti kubwa ya kipato kati ya wenye nacho na wasio nacho. Aina ya uongozi tutakaochagua mwaka huu ndio utakaoamua mustakabali wa nchi yetu. Baada ya miaka 50 ya kizazi kilichopita, baada ya miaka 50 ya uongozi wa kizazi kilichopita, sasa ni wakati wa nchi yetu kuongozwa na viongozi wa aina mpya, wenye mtazamo mpya, wenye fikra mpya, wenye maarifa mapya na wenye majawabu mapya. Ndugu Watanzania wenzangu, nimesimama hapa leo mbele yenu kuwahakikishia kwamba nimefanya tafakuri ya kina na ya muda mrefu kuhusu mwelekeo wa nchi yetu, na niko tayari kutengeneza na kuongoza timu ya Watanzania wazalendo na waadilifu watakaounda serikali itakayotujengea kesho njema. Nimesimama mbele yenu kuwakaribisha wana CCM na Watanzania wenzangu kwa ujumla katika kampeni hii. Tunayo dhamira na tunao uwezo wa kushinda na kuongoza mabadiliko makubwa ambayo Watanzania wanayataka. Kwa mambo niliyoyaona na kujifunza kuanzia kufanya kazi Ikulu na Rais Kikwete na kukua kwenye uongozi wa chama, kuwa bungeni na kuwa serikalini, nimepata matayarisho ya kutosha ya kuiongoza nchi yetu. Na kuwa serikalini, nimepata matayarisho ya kutosha ya kuiongoza nchi yetu. Naiomba nafasi hii nikiwa naijua vema sana nchi yetu, nikiwa nayajua kwa kina matatizo ya Watanzania katika kila kona ya nchi yetu, nikiwa nimejiridhisha kwamba ninao ubunifu na maarifa ya kutosha ya kutafuta majawabu mapya kwa ajili ya changamoto za maisha ya Watanzania. Siko mbele yenu leo kuwasimulia matatizo, niko mbele yenu kueleza namna tutakavyotatua matatizo ya nchi yetu. Katika kuomba nafasi hii, nimefikiria na nitaeleza baadhi ya majawabu mapya ambayo yatanitofautisha mimi na wengine wanaoomba nafasi hii. CCM oye! Natambua kwamba nikiteuliwa na chama chetu nitakabidhiwa ilani ya uchaguzi ambayo itaeleza mambo ya kufanywa na serikali ijayo. Naahidi kwamba nitainadi ilani hiyo na kuitekeleza kwa nguvu zangu zote. Hata hivyo, kama wasemavyo Waswahili, hakuna ziada njema mbovu. Kuwepo kwa ilani hakuzuii kuwa na mambo ya ziada na ya msingi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa msingi huo, nianze kwa kusema kwamba serikali nitakayounda itaendeshwa na falsafa ya uwezeshaji mpana wa wananchi kisiasa, kiuchumi na kijamii. Ndugu Watanzania wenzangu, kwa miaka mingi Watanzania tumekuwa tumepewa ahadi na viongozi wa kisiasa. Badala ya kuwaahidi Watanzania kwamba tutawafanyia kila kitu, serikali nitakayounda itawajengea uwezo na nguvu ya maamuzi kuhusu maisha yao. Serikali yangu itajikita katika kuwajengea nguvu ya kiuchumi wa Tanzania ya kuendesha maisha yao, ya kuamua waishi wapi, wapeleke watoto shule wapi, waanzishe biashara gani, wajenge nyumba za aina gani na wakatibiwe wapi. CCM oye! Tutawajengea uwezo wa Tanzania wa kuwa na sauti katika maamuzi ya serikali yao. Tutaondokana na dhana ya wananchi kubaki watazamaji tu katika masuala yanayohusu nchi yao. Sitaunda serikali ya waporaji na wabinafsi.